Ni kwamba wagonjwa wa haimofilia katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya majeraha ya uti wa mgongo wamepata afueni kufuatia uzinduzi wa kliniki maalum ya ugonjwa huo inayolenga kuwahudumia wagonjwa wa majeraha ya uti wa mgongo wanaokumbwa pia na tatizo la kutokwa na damu bila kuganda. Na kwa mujibu wa Daktari Dennis Otuori ambaye ni mkuu wa huduma maalum hospitalini humo, hatua hii ni ya kihistoria, kwani awali wagonjwa wa haimofilia walilazimika kuelekezwa katika hospitali mbadala kutokana na ukosefu wa vifaa maalum na wataalamu wa kuwahudumia. Kliniki hii mpya ambayo ni ya 28 kufunguliwa nchini itahudumia zaidi ya wagonjwa 400 waliosajiliwa katika kaunti ya Nairobi wanaoishi na ugonjwa huo na matatizo mengine ya damu.
The patients who come with hemophilia, therefore, have always posed a very big challenge to our facility because of the equipment required and the expertise. So with the launch of this clinic here today, and this is the 28th clinic in the country, we shall be having the equipment similar to the ones we have received today. We shall also be open to receive the medications that are used to treat hemophilia.
We have brought the care closer to our patient. And this means that our patients are not going to have the deformities because of hemophilia, and they are going to access the medicine.
But now in terms of equipping it with even more drugs, and that's now when the government could come in and help us in purchasing of the drugs will be of great help, and also help in subsidizing things like pain management, because pain is usually a main issue and a main hindrance when it comes to hemophilia.